ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumekuwa tukizungumzia juu ya maudhui alqulubu thalathatu aqsamin, nyoyo za binadamu zimegawanyika katika sehemu tatu. Hatoki mwanadamu ila moyo wake utakuwa katika moja ya sehemu tatu hizi. Kuna moyo unaitwa qalbun salim, moyo uliosalimika, haukupotezwa na shetani, uko katika hali ya salama. Na kuna moyo qalbun maridhun, moyo ulio mgonjwa, unaugua. Na katika maradhi haya imegawanyika sehemu mbili, kuna maradhu nifaq na kuna maradhu shahwa. Katika ugonjwa wa moyo yanapatikana maradhi ya unafiki na kuna maradhi ya matamanio. Na moyo wa aina ya tatu qalbun mayit, ni moyo ambao umeshakufa. Ajitahidi kila Muislamu katika sehemu hizi tatu apiganie kwenye qalbun salim, moyo uliosalimika. Asikubali kushindwa na shetani akakaa kwenye qalbun marid, moyo unaougua. Ni hatari sana maradhi hayo, hususan maradhi ya unafiki au maradhi ya matamanio, yote mabaya. Ama kwenye qalbun mayit, huko ndo kabisa Muislamu ajitahidi asianguke. Huko ni kwa hala kwa makafiri. Makafiri ndo ambao nyoyo zao zinakuwa zimekufa. Katika moyo wenye maradhi tumekuwa tukizungumzia mfano wake juu ya mtu aliyekuwa haimpiti takbira ya kuhirimia nyuma ya mtume wa Mwenyezi Mungu katika swala, haimpiti. Lakini kumbe katika moyo wake mtu huyu siku zote hizi anaswali nyuma ya mtume, moyo wake ni mgonjwa, anaugua. Na katika maradhi aliyokuwa nayo ilikuwa ni maradhi ya unafiki. Na Mwenyezi Mungu kawaida yake, mwendo wake, dasturi yake, anasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina, kabisa hawe Mwenyezi Mungu mwenye kuwaacha waumini, ala ma antum alayhi, juu ya ile hali ambayo nyinyi mnayo juu yake. Hawaachii Mwenyezi Mungu waumini wajione hivyo kila siku. Pengine kuna watu waongo ndani ya jamii, basi Mwenyezi Mungu ana kawaida yake, hatta yamiza alkhabitha Mpaka siku moja atapambanua kumtoa aliye mbaya mina tayyibi, kutokana na aliye mzuri. Lazima atamtoa, atasababisha Mwenyezi Mungu sababu yoyote ile, jambo liwe dogo au kubwa, basi linatosha kumtoa mtu akajulikana kumbe huyu siye. Na muda mrefu alikuwa amejitumbukiza kwa waumini, na waumini wakihesabu kuwa ni mwenzao. Na kawaida ya pili, wama kana Allahu liyutliakum ala alghaibi, na wala hawi Mwenyezi Mungu mwenye kukuonyesheni mambo ya siri, isipokuwa atamuonyesha Mwenyezi Mungu siri zake, illa man irtada min rasulin, isipokuwa yule ambaye ameridhiwa katika mtume, atapewa mambo ya ghaibu, iwe ni ishara kwamba yeye anayajua ni mtume. Hiyo ndiyo hali. Basi Thalaba miaka na miaka yuko nyuma ya mtume. Mtume akifunga swala kwa takbira kuhirimia, yuko nyuma yake na yeye Allahu akbar. Lakab aliyopewa na kupangwa jina ilikuwa umaarufu wake Hamamatul Masjid, njiwa wa msikitini. Lakini hajesha bado binadamu. Hata ukijiona uko misikitini unafanya kheri, omba kila wakati, kila siku, Mwenyezi Mungu akupe uzuri wa mwisho. Omba upate husnul khatima, uzuri wa mwisho. Kuanza mwanzo si kitu, mambo yote kumalizika, yatamalizika vipi? Wangapi walioanza vizuri na mwisho ukawa mbaya, na wengine walianza vibaya vibaya, lakini hatimaye wakatengenea dakika za mwisho. Basi bora ya hao walioanza vibaya lakini mwisho wakamalizikia vizuri, kuliko kuanza vizuri mwanzo halafu mambo yakaharibika dakika za mwisho. Kilichomfanya Thalaba aachane na kukaa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kuhirimia swala, asiweko tena nyuma yake, kilichomfanya ni mtihani wa mali. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani kwenu, enyi binadamu. Kilichomfanya atoweke asionekane misikitini, si katika swala ya Ijumaa wala jamaa, ni mali. Sasa nagaragara majangwani, na kwanza akisali huko huko, na baadaye ikawa vipindi vinampita huko huko jangwani. Yote hayo ni tisa la kumi, wakati ilipokuja amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kupelekewa wakusanyaji wa zaka, kwa kutakiwa kwenye mali yake itoke haki maalum aliyoipanga Mwenyezi Mungu. Jawabu yake sasa ikabidi itokeze ile nifaki ambayo ilikuwa ni ugonjwa anao muda mrefu kwenye moyo wake. Kauli yake ilikuwa qul li sahibika, nenda kamwambie huyo mwenzio. Kwanza cheo cha mtume akakiangusha, akamfanya sahaba na sio rasul. Angalau angeliheshimu kidogo tu, angemwambia qul li rasulillahi, nenda kamwambie mtume wa Mungu. Lakini qul li sahibika, sema mwambie mwenzako, an laisa lilislami zaka, sitambui mimi kama katika Uislamu kuna zaka. Nikijuacho mimi makafiri ndo wanaambiwa watoe jizya, kodi ya kichwa, lakini naingia na habari ya zaka hakuna. Na mimi si kafiri, Hata nitoe jizya. Nenda zako, kasema naye mwenzio, mwambie. Jawabu hii kwa hakika ndiyo iliyomghadhibisha Mwenyezi Mungu. Tahadhar na kujibu jawabu mbaya za ufidhuli wakati unapoelekezwa katika mambo mema. Wakitokezea wenzako wakawa wanakunasihi, bora usali, bora uoe, bora hivi, bora hivi, jawabu zako na ziwe nzuri, angalau uwe na jawabu za kutia moyo. Lakini habari ya kumwambia mtu kaburi lako na kaburi langu mbalimbali, habari ya kumwambia anakotaka ufanye mema, ukenda peponi usishike mkono, ingia peke yako. Haya mambo haya huenda yakamghadhibisha Mwenyezi Mungu na akatoa uamuzi wa moja kwa moja kwamba wewe min ashabi nari, na hakuna mlango tena wa kuleta toba na ikakubaliwa. Ma qimatu dunia, dunia ina kima gani hata imwachishe mtu kukaa katika ibada? Kwani kima chake dunia ni nini? Kitu gani dunia? Dunia ina kawaida moja, idha halat au halat, wakati inapopamba ikampa mtu nini sifa nzuri, pale pale dunia ina tabia moja, au halat, inapaka matope. Itakupamba vizuri, itakupa uso vizuri, lakini mara utaonekana ushaingia kwenye tope. Katika yale yale ulionayo, zile zile pesa utaona zinakufikisha mwahala hujapata kufika. Utajishtukia unafanya mambo hujapata kuyafanya. Kilichokusababisha ni kwamba sasa una pesa. Basi dunia idha halat, wakati inapopamba, au halat, hutia matope. Wa idha ainat, na wakati inapowivisha dunia ikakupa vitu vilivyowiva, nat, mara inakunyang'anya na inakupa vibichi vibichi visivyolika vibaya vibaya. Wa kam min kusurin tubna, majumba mangapi mangapi ya ghorofa yaliyojengwa, wama tubna, na kumbe hayakujengwa. Wa kam min maridhin, wangapi wangapi wagonjwa, udna, tuliokagua kwa kuwatizamia watakufa sasa hivi au khalafu. Wama udna, na kumbe tumeendelea kuwakagua miaka na miaka, wakabaki duniani na wale wazima wa afya wakaondoka ghafla. Wa kam min malikin, wangapi wangapi katika wafalme, rufiat lahu alamatin, mfalme ananunuliwa alama zake kwamba keshaapishwa na sasa hivi ataanza kazi. Falamma ala, alipokaa tu juu ya kiti cha enzi tayari kutawala, mata, akafa pale pale. Hii ndiyo hali ya dunia ilivyo. Kullu man alaiha fanin, kila kilichoko juu yake ardhi kitamalizika. Ndo dunia ilivyo. Jambo gani linamwachisha mtu ibada hali ya kuwa kitu chenyewe kitamalizika? Jambo gani litakalomfukuzisha mtu katika rehma za Mwenyezi Mungu ilhali hayo anayokimbilia yatamalizika? Wayabqa wajhu rabbika, na itakayobaki ni dhati ya Mola wako Dhul Jalali wal Ikram, mwenye utukufu na heshima kubwa. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wako wanakadhibu, katika neema za Mola wenu nyinyi makundi mawili, majini na binadamu, mwaikadhibisha kuwa haitokani na yeye au neema hiyo Mwenyezi Mungu haiwezi kuifanya. Yasaluhu man fi samawati wal ardi, yeye Mwenyezi Mungu wanamuomba Viumbe walioko mbinguni na walioko ardhini. Kula yaumin, kila siku Mwenyezi Mungu muogope. Huwa fi sha'nin, yeye yuko katika jambo, anaendelea na mambo mengine ni katika walimwengu na mwingine ni katika ulimwengu wenyewe. Na wewe binadamu bado Mwenyezi Mungu hajesha kukutengeneza, yumo kukufinyanga, anakuumba umba bado, madhali uhai hujafa, hujijui kama utabaki na miguu yako yote miwili mpaka kufa kwako, au utaanza kukuponyoka mmoja au utakuponyoka yote mawili. Hujijui kama utakuwa na macho yako mpaka siku ya kuondoka duniani, au Mwenyezi Mungu atachukua macho akuzuilie kuona. Kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku Mwenyezi Mungu yuko katika jambo analifanya. Muogope sana Mwenyezi Mungu, na siku zote uwe unamuomba akupe uzuri wa mwisho. Kula yaumin, kila siku na kila wakati, huwa fi sha'nin, Mwenyezi Mungu yuko katika jambo analishughulikia kuhusu wewe na walimwengu wenzio, na unajulikana yaliyomo ndani ya moyo wako, mazuri na mabaya. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema inna quluba bani adama jamian, hakika nyoyo za wanadamu zote, fi usbuaini min asabi'i rrahmani, ziko katika vidole viwili katika vidole vya Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Anavijua mwenyewe vidole hivyo vipi vilivyo. Kakalbin wahidin, nyoyo zote ni kama moyo mmoja, haumtaabishi Mwenyezi Mungu, haumhangaishi, na anazijua zote. Yusarrifuha, anazigeuza Mwenyezi Mungu kaifa yashau, namna apendavyo. Jioni mtu anakuwa mu'min, ikifika magharibi kisha badilika, kisha kuwa namna nyingine, aidha kafir au munafik. Na yule uliyomuona asi miaka na miaka, dakika ya mwisho anakubadilikia ghafla na anatengenea. Nyoyo ziko katika usbuaini min asabi'i rrahmani kakalbin wahidin yuqallibuha kaifa yashau au yusarrifuha kaifa yashau. Mwenyezi Mungu anazigeuza na kuzipindua atakavyo mwenyewe. Mtu huyu kakaa nyuma ya Mtume, takbira ya kuhirimia haimkosi nyuma ya Mtume. Huwezi kuamini mashikio yako unayosikia kwamba anaweza akafanya kama haya aliyofanya huyu watu waliokuwa wakiishi naye Mtume, kwa sababu wakati ule mtu anaogopa lolote atakalolifanya, Qur'ani inashuka itamtaja, itambainisha uongo wake na ukweli wake. Ilikuwa aya zinashuka. Basi ilikuwa si rahisi kwa Muislamu yani ambaye anaishi kwa Mtume pale, si rahisi kutenda uovu wote. Watu wote walikuwa wakitetemeka. Aya zikishuka, kila mmoja anasema leo sijui nani zamu yake kutajwa na Qur'ani leo, wakiogopa sana masahaba. Lakini imetokezea kwa huyu, na yote haya ambayo yamemkumba huyu na mambo ambayo yanawakumba walimwengu kila siku, sababu yake kubwa alkhawfu min almustaqbal, maradhu alkhawfi min almustaqbal, ni ugonjwa wa kuogopea usoni kutotokea nini. Haya ni maradhi ambayo kila Muislamu lazima ameipata, japokuwa athari kidogo ya kuogopea ogopea mustakbali wake, yeye na wanawe watakuwaje. Haya ni maradhi ambayo kila Muislamu anakuwa nayo. Kila binadamu anaoitwa binadamu, akili yake inafanya kazi barabara, atakuwa nayo ugonjwa huu wa kuogopea mustakbali. Inshallah Tutaona huko mbele tunakokwenda namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu anavyoyatibu maradhi haya ya kuogopea mustakbali. Anayatibu kwa vizuri sana, anayatibu kwa hodari sana, na dawa hiyo huwezi kuipata katika saidalia yoyote, kwenye famasi yoyote iliyoko duniani, ila unapata pahala pamoja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu peke yake. Ukenda katika famasi yoyote, madawa yanayouzwa siyo ya kutibu maradhi hayo ya kuogopea mustakbal. Kule utapewa dawa za malaria, utapewa dawa za pumu, utapewa dawa za sukari, utapewa dawa za mishipa, utapewa dawa za macho, utapewa dawa za kuhusu mwili wa binadamu. Lakini kuna maradhi tunayougua binadamu, dawa yake haiwezi kupatikana ila kwenye Qur'ani al-Karim, au awe Mtume wa Mwenyezi Mungu anakupa matibabu hayo. Maradhi mabaya sana yatakayomkumba mwanadamu ya kuogopea mustakbali, mambo ya usoni, watoto wangu watakaa wapi, nyumba nilizo nazo ngapi mimi, zitawatosha hawa? Anaogopa mtu. Na wakati mwingine anakuwa na hofu hata ya kuzaa, anaogopa kuzaa kwake, anaambiwa azae kwa mpangilio. Kwa ajili gani? Kubwa linaloogopwa, atawalisha nini watoto wale pindi wakimzidi? Watu wanaghafilika kabisa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja anakwenda mbio na maradhi ya kuogopea mustakbal yamemtawalia kwenye kifua chake. Hasikii, haoni, anafanya ya kuyafanya duniani, anahangaika kwa ajili ya mustakbali wake, mustakbali ambao kaukadiria hapa tu, ule mwingine wa kesho akhira hata humuoni kushughulika nao, wala hajaupa kipaumbele. Hayo ni maradhi makubwa katika maradhi ya nyoyo zinapougua. Ayuha alikhwatu almu'minuna, innal quluba, hakika nyoyo zimegawanyika thalathatu aqsamin, kwenye vifungu vitatu. Qalbun salim, kuna moyo uliosalimika mzima, haukuathirika kabisa. Katika moyo uliosalimika bora zaidi kuliko zote ni moyo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake peke yake, hauwezi kulinganishwa na mwingine. Kifuatiacho hapo ni kwamba kuna qalbun maridhun, moyo wenye kuugua, na hayo maradhi yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna maradhu nifaqi na kuna maradhu shahwa, maradhi ya unafiki na kuna maradhi ya matamanio. Na moyo wa aina ya tatu, qalbun mayitin, ni moyo wa mtu ambaye umekufa. Hizi ni aina tatu za nyoyo. Kila wakati upekue moyo wako, upeleleze na ujiulize, kwa hivi nilivyo mimi, moyo wangu ninaupa katika nafasi gani? Katika nyoyo tatu, huu moyo wangu huu unaweza kuwa salimu, huu umesalimika huu? Mbona basi kama umesalimika unakwenda kwa mpiga ramli? Huwezi kuamini harusi yako wala ya mwanao, ila ukaivute nyumba, uitafute salama ya harusi ile, basi hapo moyo wako unaugua tena, unaugua maradhi mabaya, unaugua maradhi ya unafiki. Unafiki ndo nini? Unafiki ni kutokuamini aya za Mwenyezi Mungu. Unadhihirisha mbele ya Waislamu wenzio mazuri ya Kiislamu, lakini kilichomo ndani ya moyo wako mna kitu kibaya cha kutokukubali aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametangaza waziwazi, alimul ghaibi washahada, alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi ghaibu yake yoyote kiumbe, illa Isipokuwa labda man irtada min rasulin, katika wale walioridhiwa katika mitume, ndo Mwenyezi Mungu huwapa baadhi ya mambo ya siri ili iwe ni alama ya utume wao. Mwingine hawezi kuwa na siri. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayoweza kujua nini itafanya kesho. Wama tadri nafsun, na hakuna nafsi inayotambua biayi ardhin tamut, kwenye upande gani wa ardhi itakufia, hakuna inayojua. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu peke yake, alimun khabir, yeye ndo mjuzi mwenye habari. Sasa kama moyo wako uko salama, mbona unawaendea hawa wakujulishe salama ya harusi yako? Mbona wanakupa saa za kufunga akdi na unazikubali na unawacheleweshea watu mambo yao, hutokezi pale kwenye akdi mpaka wakati uliopewa na mpiga ramli uingie. Moyo kama huo hauko salama, unaugua tena maradhi mabaya. Tukimuuliza huyu aliyetoweka, na lazima ana wengine wengi walio mfano wake yeye, limadha la tusalli, kwa nini umeharibikia ukubwani? Kwa nini umeacha kusali? Kwa nini hupo tena nyuma ya Mtume akitoa takbira kuelemea, wewe hupo tena? Limadha tarakta salata waraa sayyidi lmursalina, kwa nini ukaiwacha swala nyuma ya bwana wa mitume? Umebahatika uko nyuma ya mtume. Vipi khushui yako inavyokuwa uko nyuma ya mtume, anavyorukuu, anavyosujudu, uko nyuma yake, namna anavyoisoma Qurani unaisikiliza kutoka kwenye kinywa kitakatifu cha mtume. Vipi unaacha wewe fursa kama hiyo? Arrasulu yasalu, Mtume akapata kuulizia habari zake bwana huyu. Aina hamamatul masjid, yuko wapi yule njiwa wetu wa msikitini? Mtume hajapata kuingia msikitini akamkosa bwana huyo kwamba hayupo. Kila akiingia yeye ndio wa mwanzo kumsabahi mtume na kuamkiana naye. Arrasulu yasalu hadha sual almurra, Mtume analiuliza suala hili chungu, suala la kuumiza. Aina hamamatul masjid, yuko wapi njiwa wa msikitini? Labda umekerwa na Waislamu, labda limetokea jambo limekuudhi. Sasa wewe kuondoka msikitini sio dawa, sio dawa, ni kubaki pale msikitini. Hata wakitaka kusema masemo gani watu itaanguka, lakini yuko msikitini hatoki. Lakini yeye baada ya kupata mbili tatu pesa akaamua kuondoka msikitini. Anapita akisukumwa na wanyama, ananuka kuliko ngawa. Kukoga kwake kuna mushkili sasa, nafasi ya kutia maji mwilini hana, sikwambii hiyo ya kufua nguo ndo kabisa. Jawabu itakayosemwa kwa kuwa mtume ni mpanga jina, lakabu yake akawa ni Hamama, njiwa, basi jawabu itaambiwa tarat, ameruka njiwa. Tarat hamamatul masjid, amesharuka njiwa msikitini. Limadha, kwa nini karuka? Laitaha tarat ila a'la, laiti angeruka kuelekea juu ingelikuwa bora, maana angesafiri kutoka hapa kwenda kwengine na angebaki juu ya miti. Lakini mruko aloruka Thalaba, innaha, hakika njiwa huyo, inhadarat, ameporomoka, ila asfal, kuelekea chini. Innaha qussat ajnihatuha, hakika yeye Amenyonyolewa mabawa yake, fatamaraghat, matokeo yake hakuweza kuruka tena, akagaragara fi tini dunia, katika udongo wa dunia, wa dhulumati lmada, na katika viza vya uchafu katika dunia, anagaragara duniani. Hakuruka kuelekea juu, ameporomoka kwenda chini, kwa sababu amenyonyolewa mbawa njiwa huyo. Ayuha likhwatu lmuminuna, inna limama Tirmidhi, jamani, sikilizeni vizuri sana jambo hili, jambo la kukaa ukatosheka hapo ulipo, huna wasiwasi. Kusali unasali, kufunga unafunga, Qurani unasoma, ukajiona Muislamu safi kabisa, hushughuliki na kutafuta nyongeza ya imani yako. Hutafuti kutafuta kwa Mwenyezi Mungu kuna kitu gani cha kuongezea imani yangu. Humtafuti mtume wa Mungu anakwambia nini kuizirisha imani yako. Mtume wako anakwambia usitosheke na ulipo, jaddid imanakum, ifanyeni kuwa madhubuti imani yenu isilegelege. Bi la ilaha illa Allah, kwa kusoma tauhidi, nini maana ya la ilaha illa Allah, itakuongezea imani zaidi. Usijiweke tu hivi hivi, utakuja kupuruchuka mpuruchuko aliopuruchuka Thalaba. Pengine hujaona pesa ndo ukakaa misikitini, hujaona wala hujakamata kitita ukahesabu kibunda hivi, hujaona bado. Kama umekamata vijilaki viwili vitatu basi, hujapata kuona. Siku utakayokamatishwa maburungutu ya manoti, wenzako barazani hawatakuona tena, na msikitini utaonekana tena. Itakuwa wewe na dunia na dunia na wewe. Muombe Mwenyezi Mungu akusie, anaweza kufanya hivyo, lakini sura ya Mtume hawezi kuichukua, kazuiliwa. Mtume kalindwa, sura yake kuigwa na shetani, kalindwa. Basi Imamu Tirmidhi kamwona Mtume usingizini, fabaada an alqa salama ala rasulillah, basi mara baada ya kutoa salamu juu ya Mtume Mwenyezi Mungu, qala lahu sayyiduna al-Mustafa, bwana wetu mteuliwa wa kupewa ujumbe wa mwisho, alimuuliza Imamu Tirmidhi akamwambia, ya Tirmidhiyu, ewe Tirmidhi, ayu shay'in tashkuru, jambo gani wewe unalishitaki? Ayu shay'in tashkuru, ni jambo gani wewe unalishitaki? Yani takhafu, yani ayu shay'in takhsha, kitu gani unakiogopa katika dunia yako wewe, katika uhai wako, nini unaogopa? Qala Imamu Tirmidhi akajibu kwa mujibu Mtume usingizini, ashkuru, kama kuna kitu ninakiogopa mimi, sua alkhatimati, naogopa ubaya wa mwisho wangu, mwisho mbaya ndo naogopa. Haogopi Tirmidhi wanaotakaaje duniani akiondoka hii. Waumini hawaogopi habari hiyo, wamebobea katika tauhidi, wanajua Mwenyezi Mungu yupo aliyowaleta na atawahifadhi tu, na kila mja haondoki duniani ila baada ya kumalizika riziki yake ndo anaondoka. Lakini kama yupo riziki bado itaendelea kuwepo. Akhsha, naogopa mimi sua alkhatimati, ubaya wa mwisho. Ya Rasulullah, imamun ahadu laimati sittati, ni mmoja kati ya imamu sita, Alladhina, maimamu ambao lahum kutubun, wana vitabu vya kukusanya fil ahadithi, katika hadithi za Mtume. Mtume sasa anazungumza naye usingizini, kama kwamba anampa heko na kumpa tunza ya tabu aliyopata ya kukusanya mafunzo ya Mtume katika mambo ya hadithi.